Showbiz.
Kumekuwa na watu wengi ambao wanachukia harakati za watu kwa sababu tu wao hawakupata nafasi ya kuipata ile nafasi. Unakuta mimi siwezi nikaona mtu ana talent afu nikamwacha. Mimi nitakuchukua, nitakufikisha pale ambapo mimi naweza kukufikisha, and then akija tu akitokea mtu anataka kukutoa pale tena nilipokufikisha mimi kukupeleka sehemu nyingine, tutakaa naye chini to make sure kwamba anakupeleka sehemu sahihi na kuhakikisha unafika sehemu husika. So mwingine atatoka pale, oh, sio inakuwaje, mbona wewe hivi, alafu sasa wewe huyu anaimba Baibuda, anapiga magoma makali na mangoma yanaondoka, kwani usimsupport? Anaweza akamuona msanii, anaweza akamuona Diamond pale, anaweza akamuona msanii mwingine, anaweza akamuona Harmonize, anaweza akamuona Rayvanny, akasema nami namtaka huyu mtu. Bwana njoo mezani, kaa mchukue kijana, msimamie, aondoke. Watu wanapata hivyo maisha. Je, wala what if kama ikiwa ni ndugu yako, una uwezo kweli wa kutoa comment ya kuongea ubaya, au kwa sababu tu ni riziki inaenda kwa mtu mwingine? So tujifunze kuwa tuna calm down. So wasanii watatoka kivyovyote vile, upende usipende, na wasanii watafanya vizuri.
Sawa, kwa hiyo kwenye Lukawisi Gang kuna wasanii wangapi mpaka sasa ambao wako tayari?
Wapo kama watatu hivi.
Ngoma ziko tayari au bado?
Sasa utakuwa na wasanii afu ngoma bado kutakuwa wamelala, sasa wanafanya nini hapa? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Hapo hapo kwa ajili ya kazi. So ukiwa tena ni msanii tena hujatoka afu tena huna ngoma yoyote umesubmit kwenye ofisi au kwenye nini. Sasa utakuwa ni msanii basi uendelee na mambo yako, uende kufanya mambo mengine. Kuna hata kulima napo pia kuna ni kazi pia.
Tumezoea ule msoto kuona kwenye lebo kubwa kama WCB, kama juzi Bad Nation wametambulisha msanii wao mpya anaitwa Stance, wanasema ana miaka 4 nyuma toka yuko chini ya Bad Nation, lakini wao hawakumtambulisha, ndio wamemtambulisha kipindi hiki. Ili msanii aweze kuwa Lukawisi Gang, mnampa muda gani ili muweze kumtambulisha zaidi aweze kuonekana?
Issue kwamba unajua ilivyo, sio kwamba wasanii wanakuwa wanacheleweshwa, lakini kuna namna lazima wa adapt mazingira kwanza. Unajua mtu akitoka toka tu from nowhere anakuwaga hana nidhamu na ule ustar. Hawezi kumaintain kwenye ustar na wala hawezi kusurvive muda mrefu, lazima ata drop tu. Kwa sababu kuna vitu vingi anakuwa hajajifunza. Lazima kwanza aweze kumaintain mazingira yale. Yaani ajue, aanze kuona kwanza wasanii tu kama wasanii ni watu wa kawaida, ni usanii ustar usije ukampagawisha. Unakuta mtu star unampagawisha, inakuwa tena mambo ya ajabu tena, anaanza kufanya vitu ambavyo vinachafua brand yake, career yake, vitu vingi, unaelewa? Kwa sababu na hata ukiangalia hizi haya matatizo ambao mara nyingi sana huwa tunawapa umaarufu watu ambao wanaibukia ibukia tu. Mara nyingi wao wanaonaga tu kama huu umaarufu umetengenezwa tengenezwa tu, kama mtu tu ni from, unaelewa, hawawezi kujua hii ni impact, hii inaharibu hivi, hii inachafua hiki, kinaleta hiki. Ni kwa sababu wao wamevipata tu kirahisi rahisi, wanafikiri ni watu wote walipata hivyo. So unaelewa? So kuna elimu kidogo ambayo inatakiwa watu wajifunze, wajue kuweza namna gani ya kuishi. Ndio maana ukimuona msanii yoyote ambaye ameweza kukaa kwenye standard ile na akaweza kusikiliza watu wanamwambia nini kwamba hii hutakiwi kufanya, ufanye, lazima huyo msanii awe na success kubwa vizuri zaidi.
Sawa, wengi Lukamba walimtambua kama mpiga picha wa Diamond, baadaye kaenda kumkachana kwa wanafanya zako kama hivi unaimba. Natamani kufahamu, je, Lukamba bado anaweza tena kuendelea kupiga picha au ndo basi kabisa sasa hivi tumebaki kwenye issue za muziki?
Waona hisi hapa Tanzania mimi nikitaka kumpiga picha nataka nimpige nani?
Ndio maana nikauliza ndugu yangu.
Tofauti na rais hapa tena haiwezekani. Ngoma ilale hiyo. Yaani hapa Mama Samia ndo anaweza kaniamsha rais wangu kabisa, Mheshimiwa President ndo anaweza kaniamsha usingizini saa yoyote dakika yoyote, kama Lukamba kaa hapo fanya kazi, nikafanya. Tofauti na hapo mzee wangu, yani hapa no.
Sawa, cha mwisho kumalizia.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Team Lukawisi gang, we are gone baby, baby in the building, the baby we are flying over. You are watching ZamaradiTV. Ciao.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 1 usiku hapa hapa ZamaradiTV.